Wakazi wa Michenzani jumba namba 3 wameiomba serikali kuwaondolea kero ya maji machafu yanayotoka kwenye makaro ya Michenzani Mall na kutiririka kwenye makazi yao, hali ambayo inahatarisha usalama wa afya zao. Wakizungumza na Alfatah TV kwa masikitiko kuhusiana na kadhia hiyo, wameeleza.
Na maji yanatukera sana sana kweli kweli, kwa sababu ni maji machafu, maji ya karo, ni maji ya mavi manake. Maji ya mavi. Maji haya yapo zaidi ya miezi mitatu sasa hivi hapa yani. Lakini tunashangaa sana kwa viongozi wote wamo humu juu yani. Meya wa jiji yumo humu. Sijui ardhi wamo humu, manispaa wamo humu. Lakini la kushangaza maji haya kama hawayaoni. Kama kweli wanapambana na kipindupindu, basi kipindupindu wenyewe ndio hichi hapa yani.
Kusema kweli, hili kero la hapa Michenzani lishakuwa la muda mrefu na linatuudhi kweli kweli. Na Mheshimiwa Rais kama yeye alikuwa anakemea zaidi kuhusu mambo ya uchafu, hapendi. Yeye hapendi na sisi wengine wananchi hawapendi, na mimi nikiwa mmoja na mimi mwenyewe ndo sipendi zaidi na zaidi, na ndio maana nimekuja hapa. Kwa sababu sisi hapa jengine kwa mashirikiano hapa ni madogo katika jumba letu. Hata kama utaita watu, jamani wamekuja watu kushughulikia ili suala, watu si kama I don't know wanaogopa au wenyewe pia wanakuwa na miongoni mwao. Maji haya sio ya mvua. Maji ya mvua yanaonyesha kama ni maji ya mvua, na maji ya uchafu haya si mvua, haya ni maji ya mavi kabisa. Ukiangalia mchirizi wa mall pale utakwambia ni kila kitu. Mkojo unapita. Ngazi ya kwanza ile pale, nao pia wana mchirizi, utaona maji yale machafu yanapita. Kwa hiyo yale si ya mvua. Maji ya mvua hayakupi doubt.
Jumba la Moli wamejenga karo, lakini karo zao hazifanyi kazi. Kaja mtaalamu kajenga karo nyingine, lakini pia hazifanyi kazi vizuri, zinavujisha uchafu mkubwa nje, kinyesi kinatoka nje. Watoto manake ndio watoto wa michezo yao yote iko chini hapa. Na hapa chini kinyesi, kipindupindu, unaweza kupata maradhi mara moja, mlipuko. Hali mbaya, tena hali mbaya sa. Wenye shughuli zao na kazi zao kama wapo wanasikia waje waone wizara, serikali, idara, maafisa wamo, mawaziri, manaibu waziri, wakatibu wakuu, wakurugenzi, masuala kama yakisikia washughulikie, sio wakae ofisini tu, kazi zao nyingine wako nje, watembelee, waone. Wao serikali nasema mji tuweke usafi. Sasa usafi utakuja bila matengenezo?
Alfatah TV tulifika ofisi za Sheha wa Raha Leo ili kujua hatua gani alizichukua.
Pale vikaro vya moli vimejengwa, lakini havina ubora. Vile vikaro vimejengwa hata si kwa muda mrefu, maana tangu kujengwa hata mwaka havijafika, lakini vinatiririsha maji machafu pale. Alafu hawa wananchi pia washakuja kushtaki, na nimeshamuita afisa wa mazingira wilaya, na nimemuita bosi mkubwa anahusika na hiyo moli, nikamueleza, lakini naona hatua bado hazijawa mwafaka. Na waomba wananchi wangu wastahamili, tumo mbioni kulifanyia hili kazi, masuala hayo yaondoke kama ilivyoondoka maji ya kutiririko ya Zawa.
Hatukuishia hapo, tulifika hadi ofisi za mstahiki meya wa Baraza la Jiji la Zanzibar ambaye pia ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Serikali za Mitaa Mahmoud Mohamed Musa ili kujua kwa nini hadi leo serikali imeshindwa kuondoa tatizo hilo.
Karo ya moli iko moja kubwa hapa, halafu kuna karo mbili ndogo upande huu na kuna karo mbili mpaka tatu ndogo upande wa huku. Sasa hii si tenki kubwa inayochukua, uwezo wake wa kuchukua ni mdogo kuliko mazalisho ya kile ambacho kipo katika eneo letu. Sasa kilichopo ni kwamba tulipojenga mwanzo tuliona kwamba tutakuwa na capacity ndogo tu ya watu ambao wataweza kutumia zile karo, na ukiangalia hapo utakuta kuna karo tano wamezitengeneza wenzetu wa ZSSF, lakini zote ni ndogo, uwezo wake wa kupokea ni mdogo sana. Sasa ukitizama maji haya ambayo yanatokeza huku na maji ambayo yanatoka jumba namba 4 hapo chini hapo, sio ZSSF peke yao, jumba namba 4 hapo chini hapo kwa ngazi hii ya mwanzo hapo, vile vitu vikija vikikutana ndio ule mtihani unakuwa mkubwa zaidi. Mimi katika tatizo ambalo wananchi wanalilalamikia niseme tu mashirikiano ndio yenye kujenga. Narejea tena, si moli peke yake inayosababisha matatizo ya hapo chini ambapo umekwenda nyewe kutembelea, lakini matatizo ya Michenzani Mall kwa nyuma yanatokana na matatizo ambayo yako katika jumba la Michenzani lenyewe namba 4, lakini pia na karo hizi mbili tatu zilizokuweko hapa, ikiwemo na makaro ambayo yanatoa maji machafu kutoka katika mall ya Michenzani. Lakini ili tuweze kufanya vizuri, hatuna budi kushirikiana na watu wa shirika la nyumba kuhakikisha kwamba haya makaro tunayafanyia utaratibu, yanakuwa katika mazingira mazuri na mambo yanakuwa safi kabisa. Lakini katika hili pia sisi kama baraza la jiji tumekwenda hatua mbele zaidi. Tumeomba msaada kwa wenzetu. Serikali ya Ujerumani imetukubalia Na kwa sasa hivi nategemea kesho pengine itakuwa tuna mkutano wa tatu katika harakati za kuhakikisha kwamba hilo suala linakwenda katika utaratibu wa kufikia ukingoni, ili suala la kusafisha haya makaro sasa liweze kufikia mwafaka na jambo hili liweze kusimama.
Serikali ina lengo la kuufanya mji wa Zanzibar kuwa ni kivutio kwa wageni na wenyeji, hivyo ni wajibu wa kila mmoja kwa nafasi yake kuhakikisha wanaweka mazingira safi ili kutimiza lengo lililokusudiwa. Amina Omar, Alfatah TV Online.
Mzee Haji, haya unafanyaje hapo? Au unatuongezea spidi ya maji?
Hapana Bifati. Hapa niko na mtaalamu ambaye amekuja kutuelekeza namna ya kufunga hiki kifaa kwa ajili ya kuwekea dawa ya kutibu maji.
Makubwa haya. Na maji sasa hivi pia yanatibiwa?
Ndiyo.
Haya. Sasa nifahamisheni, yanatibiwa vipi haya maji?
Hichi kifaa unachokiona hapa tunatumia kukifunga hapa, halafu tunatia dawa hapa ambayo tena yanapandishwa kwenye tenki. Dawa tunazotumia ni hizi hapa, zinaitwa Aqua Tabs. Ukiwa una tenki la lita 1000 utakata robo tu, utasaga kidonge chako na utaweka kwenye hichi kidubwesho.
Hapo.
Ikiwa lita 2000 nusu, ikiwa lita 3000 nusu na robo. Kuanzia lita 4000 mpaka 5000 basi utaweka kizima hivi. Lakini kuanzia lita 10,000, 8,000 tutaweka vidonge viwili. Tunatumia vidonge hivi kutibu maji kuanzia lita 1000 mpaka lita 25,000.
Aha. Hapo sasa mtaalamu umenifumbua macho. Hey, kwa kweli watu wamepiga hatua. Sasa kwa hawa waliokuwa hawana matenki na maji yao hayajatibiwa kama hivi, watafanyaje?
Katika matumizi ya nyumbani tuna vidonge vidogo hivi kwa lita 10 mpaka lita 20. Kwa hiyo kama una ndoo ya lita 10 utakata nusu, utasaga vizuri, utaweka kwenye maji, utachanganya, utafunika vizuri, baada ya dakika 30 itakuwa tayari kwa matumizi. Lita 20 kidonge kizima hicho.
Aha.
Lakini vile vile kumbuke hata yale matangi makubwa lazima kidonge kisubirie kwa dakika 30, nusu saa ili aweze kutumika.
Mambo mazuri. Mzee Haji, kwa kweli umefanya jambo la busara sana, kwa sababu watu kama nyinyi wapo wachache sana ambao wanawajali watu wanaochota maji katika maeneo yao.
Naam.
Hapo umefanya jambo la msingi.
Asante.
Na si hayo tu, hivi sasa hivi mi halipo la kuniweka, maana nitakuwa balozi wa watu wengine. Kwa heri jamani.
Kawaambie, kawaambie.
Nitawaambia.
Ewe mwananchi, hakikisha unayatibu maji yako ili kujiepusha na maradhi mbalimbali ya mlipuko ikiwemo kipindupindu na matumbo ya kuhara. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia kitengo cha afya ya mazingira kwa kushirikiana na shirika la kuhudumia watoto duniani UNICEF.